Naam, shukran sana mpenzi mtazamaji wa Dira Hope TV. Karibu katika kipindi chetu hichi cha mahojiano leo, basi nikiwa na mgeni kwa jina Kevin Osido, lakini mwenyewe weza kujitambulisha kabisa kwa halisi tuweze kumjua basi kumfahamu ni nani na ni vipi na shughulika na nini. Leo basi tukizungumzia mada ya mitandao ya kijamii na uovu au maovu ambayo basi mitandao hiyo imeweza kuleta katika jamii na pia madhara yake ya kupendeza ama madhara yake ambayo basi yanapendeza katika jamii na yanasaidia katika kutunza na kupitisha ujumbe. Kwako Bwana Kevin.
Asante sana kakangu Dickens, na nashukuru sana sababu ya wakati kama huu. Naitwa Kevin Osido, nafanya na shirika ambalo laitwa County Governance Watch. Shughuli yetu ni ile shughuli ya kutizama namna zile serikali zetu za gatuzi zinatekeleza wajibu na tena kazi yao, haswa tukiwapea wananchi nafasi ili waweze wakatangamana na pia kuwa na nafasi ya kuuliza maswali, kuwafunza na kuwasaidia ili waweze wakauliza maswali yale nyeti kulingana na namna serikali zetu za gatuzi zinatekeleza shughuli zao. Na pia mimi ni mmoja wa wale ningesema pengine wana kamati wa bodi ambalo laitwa Council for Social Media Response, Council for Responsible Social Media. Na ile shughuli ambao tunaofanya pale ni kuhakikisha ya kuwa vile vyombo vyetu vya kijamii vinafanya kazi ambayo inasaidia wananchi kuelewa namna wanaweza tumia hizo social media tools kwa njia ambayo inafaa, na pia kama kuna zile pengine tatwishi ama yale maovu ambayo pengine tunayaona, pia tunawapea nafasi ya kuzichanganyisha vizuri, tunazi organize alafu tunazi present kwa zile bodi za serikali ambazo pengine zinaweza chukua hatua.
Naam.
Naam.
Tukizungumzia kuhusu hilo swala la mitandao ya kijamii, ripoti ambayo mmetoa juma moja limepita linakaribia kukamilika sasa kuhusu madhara na ubora wa mitandao ya kijamii.
Naam.
Naangalia hapa naona kwamba asilimia 71 ya wale ambao walitoa majibu yao ama maoni yao kuhusu ripoti hiyo waliaminia kwamba mitandao hiyo ya kijamii, asilimia 71 basi wanaamini kwamba ni chombo cha runinga ama kupenda TV, televisheni ndiyo basi ni ya kuaminika katika kutoa habari, na mitandao ya kijamii ambayo inajumulika kama pia Facebook inaonekana basi inafuata, kisha WhatsApp, kisha YouTube kuendelea. Labda unafikiria ni kwa nini sasa mitandao ya kijamii inaonekana kama chombo ama mahali ambapo Wakenya wengi ama watu wengi wanakimbilia kupata taarifa?
Nafikiri inakuwa hivyo sababu ukitizama kile chombo cha televisheni itabidi pengine wewe mwenyewe ujiandalize wakati ule ambao pengine utatoka kwenye huko uende uketi chini uanze kutizama televisheni, ama pengine uende kwenye hoteli ama tuseme public space kule ambapo pengine mtu ameweka televisheni unatizama, na pengine pia labda uko na zile programu ambazo kwako zinakuvuta, zinavutia sana, zile ambazo kwa hakika mara mingi unaona ya kuwa pengine itabidi uchukue wakati wako uende uketi chini, iwe ni masuala ya habari ama spoti ama pengine kuna tu programu ile ambao unakipenda. Lakini ukitizama zile za vyombo vya kijamii kama pengine Facebook, ni kitu ambacho kila mara hata mtu akiwa kwenye jamu pale akielekea kazini ama akirudi nyumbani, ama wale ambao wanafanya kazi ambao pengine ni yao kule kwenye wako ama pengine kwenye soko ama sokoni, kila mara unaona kama watu wako tu kwenye vyombo vya kijamii wanaangalia ni vipi Facebook inasema, pengine TikTok wanasema nini kule, Instagram wanasema nini. Kwa hivyo kuna ule platform ama nafasi ambayo kila mmoja wetu ambaye ako na kifaa, simu ambayo ina uwezo wa kujiingiza katika ama kulogin katika kile chombo chochote cha kijamii ana huo nafasi, haswa kulingana na ile nafasi ambayo mtu anaweza chukua, pengine aseme nitaenda niketi chini nianze kuangalia televisheni. Ya kwanza. Ya pili ni kuwa tuseme pengine ni mtu anavutiwa na habari.
Wajua ya kuwa nchi yetu Kenya sasa hivi habari ni ule ambao uko na wakati wake. Tuseme inaweza kuwa ni habari ya saa 1 ama habari ya saa 3 mchana ama usiku, ama pengine zile ambazo zinakuja usiku wa manane. Ikiwa ni mchana pengine ni saa 7, itabidi uende uketi pale. Lakini katika vyombo vya kijamii ama social media, kila mara kuna breaking news. Pengine mtu ashaona kitu, amechukua video, asha post. Na sasa hivi pia watu wamejiingiza kwenye vikundi tofauti tofauti, inaweza kuwa kama ya WhatsApp, katika kikundi pale ama WhatsApp group, mtu amesukuma habari pale, unaanza kuitizama, unai forward ama unaisukumia watu wengine. Kwa hivyo tunaona ya kuwa hizo data ambazo tuliweza kuzifanya pamoja na shirika ambalo linaitwa TIFA, na habari hiyo ni habari ambayo ilitolewa tu towards the end of last year, haswa venye tulishakuwa na uchaguzi wa Agosti mwaka uliopita.
Uchaguzi.
Kwa hivyo kuna vile tools za social media ama vifaa vya kijamii viliweza kucontribute, ama kuna kile kitengo ambacho pengine watu walikuwa wanaulizwa, wewe ni vipi ulijua kuhusu ule candidate wako. Wengi wa watu pengine hata hawako wanaangalia televisheni, walikuwa wanatizama tu vyombo vya kijamii. Kwa hivyo zile takilishi ama statistics zilivary kulingana na namna mtu anatumia kile chombo, aidha televisheni ama vyombo vya kijamii.
Kwa hivyo unaamini kwamba umiliki wa televisheni na vifaa kama redio vya kupitisha ujumbe kwa raia ama jamii kwa sasa unaenda ukishuka, wengi wa wanaotumia vifaa hivyo basi wakiamua kununua simu wafanye kupakua apps ili kuweza kupata vyombo, kupata taarifa kutoka kwa Facebook, YouTube na vifaa vingine vya kijamii.
Kikamili kabisa, Dickens, namna ulivyosema ndivyo kuko. Hata ukitizama zile data, sababu pia kama Council for Responsible Social Media pia tumeweza kujiuliza, tuseme magazeti vile vyombo ama vile kampuni, zile kampuni ambazo zinachapisha gazeti, ni vipi siku hizi ununuzi wao ama uuzaji wao wa gazeti unaendelea, na kwa haswa tena kwa ukamili, kwa kikamili wamesema ya kuwa ununuzi unadidimia tena inaendelea kuteremka chini, na hivyo ndivyo hata kwenye televisheni siku hizi watu hawangojei habari. Ni habari ambayo popote penye huko unaipata hiyo habari. Ukiwa na pengine kitu ambacho umeona kwenye chombo cha mtandao ama chombo cha kijamii, mara mingi watu hata hawachukui nafasi ya kuulizia, kupigia mwenzake simu amuulize umeona kitu kama hiki. Anafanya tu kuisukuma na ishare hivyo. Kwa hivyo hiyo ni nafasi ambayo huioni kwenye televisheni. Televisheni ni habari inakuja, kuna Dickens ameketi pale anausoma mstari venye kuko, na baadaye watu wachache haswa wanarudi kwenye internet hata kutengeneza video ama kucut zile pieces ambazo wanafikiri ziko na maana kwao. Lakini ukitizama kwenye vyombo vya kijamii siku hizi, hata vile zile kampuni za habari pia wameweza kuwa na kitengo cha digital television ambazo wameweka watu pale, wakishasoma kwenye televisheni ama kwenye redio wanaupanga vizuri, alafu baadaye inakatwa inakuwa ndogo, wanaisukuma kwenye mtandao wa kijamii.
Kwa mtandao wa kijamii. Ni kweli kabisa. Jinsi ulivyosema hivyo, tunakumbuka pia umezungumzia jambo kwamba anaona mtu kitu ambacho kimechapishwa katika mtandao wa kijamii kisha yeye kushiriki na mwenzake ama katika kikundi cha WhatsApp ama kikundi cha Facebook, bila kutaka kuhakikisha kwamba huu ujumbe umetoka wapi, kwa nani na kama ni wa kweli.
Naam.
Pia unapata kweli kwa kweli Wakenya wengi ama raia wengi basi wanapenda kabisa kabisa kufanya mambo hayo, lakini hawahakikishi ujumbe huu umetoka kwa nani. Labda ni ujumbe wa uongo ambao si kweli, labda haujachapishwa na chumba cha habari, mfano kama Hope TV, haujachapishwa na Hope TV, sio?
Naam.
Lakini anafanya kushiriki na mwenzake.
Naam.
Dhara hilo kwa yule ambaye anapokea ujumbe huo, wafikiri ni upi?
Kuna madhara kubwa sana, na ukitizama katika nchi yetu sasa hivi kuna kile kitengo ambacho kimetengenezwa na serikali ambapo hata mtu ambaye anafanya kushiriki habari ama chochote tu, iwe video ama picha kwenye chombo cha mtandao, sasa hivi unaweza shikwa. Mtu akishaweka habari ya kuwa hii kitu ni habari kama hii ni ya uongo, serikali sasa hivi imetoa sheria ambayo inapea Wale vitengo ambavyo wana nguvu ama wana uwezo kama huo kukushika na kukufungulia mashtaka. Na ni vitu ambavyo ni maovu ya vyombo vya kijamii, na ni sababu wengi wanaofanya hivyo sababu pengine hawana habari, hawana ujumbe, na ndio sababu Council for Responsible Social Media sasa huko na ule ripoti ambao tulitoa wiki uliopita ndio ripoti ya kwanza katika nchi yetu ya Kenya. Hakujakuwa na ingine kama hiyo ya kutekeleza ama kuangalia namna watu wanashiriki katika vile hizi platforms ama vyombo vya kijamii. Kwa hivyo itabidi ya kuwa Wakenya ama wananchi waelimishwe ili waweze kujua ya kuwa ukiona kitu kwenye chombo cha kijamii kama hauna uhakika ama hauna haswa ya kuwa habari hiyo ni ya ukweli, tafadhali usiwe na nafasi tena, usichukue hiyo kama ni opportunity yako ya kushiriki ama ya kushare kitu, sababu inaweza kuletea madhara, na hayo ndiyo madhara ya yale ambayo sasa sisi kama council tunaonelea ya kuwa itakuwa ni jukumu ya mtu ili aweze akawaelezea wananchi. Ndio sababu sasa zile data ama takwimu ambayo uliyasoma tulipoanza mazungumzo haya ilitolewa ili tuweze kujua tukitaka kuwa reach ama kuwasikiza ama kuwapea Wakenya ama wananchi ile nafasi, ni wapi tunaweza wapata, wako kwenye redio ama wako kwenye TV ama wako kwenye vyombo vya masuala ya kijamii, na wakiwa kwenye social media platforms ama hivyo vyombo ni gani ambayo iko na wafuasi wengi. Na ndio sababu sasa kama Facebook ilikuwa na wafuasi wengi kushinda hivyo vyombo vingine.
Naam. Facebook imekuwa ikikua kwa muda tangu mwaka wa 2010. Facebook inakuwa, lakini unapata pia inakuja kupigwa chenga kidogo na mitandao kama vile TikTok, kwa sababu maana ina video fupi fupi ambayo basi inavutia hasa vijana kwa wingi. Na pia YouTube unakuja pata kwamba nayo pia inakuwa kivyake, haswa upande wa kuleta ama kumpa yule mtumiaji pesa kiasi fulani.
Naam.
Labda wafikiria hivi jinsi tunavyoendelea na teknolojia jinsi inavyoendelea kukua na kubadilika, wafikiria labda vifaa hivi basi moja kati yazo itakuja kuwa zaidi ya nyingine, mfano kama YouTube labda iwe vyombo vya habari vyote, TV yaondoka, basi kila mmoja wao anaelekea kule.
Nafikiri huko ndiko tunakoendelea, na haswa namna ulivyosema sa juu ya YouTube. Wajua ya kuwa YouTube ama kuna mitandao ya kijamii ambayo pia inawapea watu nafasi ya kufanya biashara. Sasa kama YouTube, unajua YouTube kama wewe ni msanii ama wewe ni mfanyabiashara ambaye ako na kampuni ile ambayo pengine unataka kuifanya ili uvute watu waweze wakakufuata huko. YouTube kama kampuni imewapea watu kama hawa nafasi ya kuwa unaweza tengeneza account, unafungua ile account yako ambayo alafu unaagana na wao ya kuwa wakikusaidia kutengeneza shares ni hela ina ngapi unaweza tengeneza pale, alafu unawapatia zingine, ambayo ni nafasi yenye vifaa kama gazeti na televisheni na redio hata haikupei. Redio siku hizi tunaona kama wanafanya hii biashara ya watu kupiga simu alafu wanakuambia umeshinda hela fulani. Lakini mara mingi pia tumeona watu wengine wakisema mimi nilipata lakini si kushiriki. Wengine wanasema nimeshiriki kama miezi mingi sana ama hata miaka na mikaka lakini sijawahi pata pesa. Lakini ukiangalia katika vile vyombo vya kijamii kama YouTube na hata TikTok na Instagram pia kuna nafasi ya watu kutengeneza hela. Unatengeneza akaunti yako alafu kulingana na namna watu wanavyoangalia ile content ama vile vitu ambavyo unaviweka pale, sasa ni kuna fedha ambayo ukifika a certain number of reach ama followers, kama kampuni kama YouTube ama TikTok wanakupea hizo hela. Na kile ambacho nafikiri kinachangia ni kuwa ukiangalia katika nchi yetu ya Kenya na zile nchi ambazo ni majirani yetu, matumizi ya vifaa vya kijamii nafikiri imeenea sana hapa nchini Kenya, haswa sababu pengine tuko na open governance, vile zile platforms ni mingi sana, na hata serikali yetu sidhani kama imewasumbua Wakenya sana, sababu hata tukifanya uchaguzi kwa mfano tuwasikia katika wamefunga internet, lakini huku nchi yetu ya Kenya hatuoni kama kuna vitu kama hivyo.
Kweli kweli.
Pia ule ubunifu Innovation ya Wakenya pia nafikiri imetusaidia sana, haswa ukizingatia mambo kama M-Pesa ambayo imebuniwa na Mkenya na inatumika katika Afrika, tunaweza sema katika nchi nzima. Hivi ni vitu ambavyo nafikiri zinawatupea Wakenya nafasi ile ya kuonewa ama kuonekana kama ni nchi ambayo inaweza kuwa open to investors. Zile kampuni ya vifaa vya matumizi ya kijamii pia wanaona kama kuna ile nafasi nzuri sana ambayo wanaweza kuja ili wafanye uhusiano na Wakenya, waweze kueneza zile products zao, na pia uptake ya Wakenya pia ni positive, sababu unaona ya kuwa Facebook, namna ulivyosema, within 10 years tumeona kama Twitter imeingia na wafuasi wa Kenyans on Twitter, wale wa Kenya ambao wanatumia Twitter pia ni wengi sana.
Ni wengi kweli.
Na ukiangalia tena Instagram ambayo hata haijakaa kama miaka 5, pia iko na wafuasi wengi sana, TikTok na hizi zingine, hata wanasiasa pia wako kule ndani, pia wanachukua hiyo kama nafasi ya kuwaelezea wananchi zile sera zao ama namna wanavyofanya kazi yao.
Tuzungumzie kuhusu madhara ya mitandao ya kijamii katika mambo na uongozi.
Madhara.
Umesema mfano, umetoa mfano kama wakati wa uchaguzi unapata Kenya basi tuna uhuru wa kutumia mitandao ya kijamii, tunapiga picha, wengine unapata basi wanapiga picha kile kijikaratasi cha kupiga kura wanaweka katika mitandao ya kijamii. Wana uhuru wowote ule, anapiga mtu mwenzake picha akienda kupiga kura. Baada ya hapo wanazungumza kuhusu matokeo jinsi wanavyotarajia. Lakini baadhi ya mataifa jirani unapata siku ya kupiga kura ama mkesha wa siku ya kupiga kura, unapata mitandao ya kijamii yote iko chini, hakuna yule ambaye wapiga picha. Wale wote ambao watafuta ujumbe kuhusu kura ambazo machaguzi ambazo zinaendelea kule, hata hawajui wapate vipi, isipokuwa labda simu ama kutumia barua pepe.
Naam. Naam.
Labda unafikiria uongozi huo ama uhuru huo wa Kenya, kuwapatia Wakenya uhuru wa kutumia mitandao ya kijamii wakati kama huo, na wale majirani zetu baadhi yao ambao basi wanapiga marufuku, wafikiri basi Kenya tu unavuka mipaka ya uhuru wetu, na kule basi maana wanajua madhara ya mitandao ya kijamii, basi wanajaribu kudhibiti ili basi kusiwe na msukosuko wote.
Nafikiri hapo ni kweli, tena umegonga ndipo, na ndio sababu pengine ukiangalia katika zile nchi za zile miaka zilizopita, tuseme kama 2007, Kenya haswa, Kenya ilienda katika serikali kuu, katika koti kuu ile ICC, International Criminal Court, na wale ambao walistakiwa kule, mmoja wao alikuwa ni media, matumizi ya wanahabari ama wanahabari. Na ukiangalia namna ile kesi ilikuwa present ama iliwekwa kule, vyombo vya kijamii ilikuwa ni one of the suspects, na alafu redio, alafu TV na hivyo. Na namna ulivyosema, pengine sisi kama Wakenya tunavuka mipaka, na ni mipaka ambayo tunavuka kwa kutojua, sababu haswa tuko na sheria ambayo inasema wewe kama mpiga kura huwezi ingia kule kwenye chombo, kwenye stesheni ama kituo cha kupiga kura na upige kura alafu upige picha na ufanye kushare. Na ukitizama haswa kulingana na vile tumeweza kuzitatizi ili tuzuie masuala kama hayo, vitengo vyetu vya koti ama niseme sheria hazijafanya kazi nzuri, sababu wale watu pengine hatujaona hata mtu mmoja ambaye ameshikwa na akapewa punishment ili awe funzo kwa wale wengine ambao wanafanya maovu kama haya. Kwa hivyo sisi tuko na nafasi kubwa sana ya kuhakikisha ya kuwa matumizi ya vyombo vya kijamii imeenea huku nchini, lakini sidhani kama Wakenya wanaelewa yale madhara, na ndio sababu kama Council haswa hiyo research ambao tuliofanya pia ilitusaidia kuweza kujua ni vipi watu wanaelewa zile pros and cons ama vitu ambavyo wanaweza fanya kulingana na matumizi ya vyombo vya kijamii na ni vitu vipi ambavyo hawafai kufanya. Kwa hivyo tunavyoendelea huko mbeleni pia itatupea nafasi ya kutengeneza information packages zile ambazo tunaweza wapea watu wa serikali ili wajue ya kuwa Wakenya wanatumia vyombo vya kijamii kivipi, hivi, na nyinyi kama serikali pia kuna pale ambapo hamjafanya kazi yenu. Kwa hivyo itabidi mfanye hivi ili Wakenya waweze wakaelewa. Na ni sababu ukiangalia katika siasa yetu, wale jirani wetu wameweza kujua ya kuwa ukifungua internet ama vyombo vya kijamii ili watu waweze wakafanya tu namna wanavyofanya, ile mobilization, ukiona haswa wale wenye wako na wafuasi wengi sana, wakati kama huo tuwaona mara mingi wananunuliwa na wanasiasa, wawe bloggers ama wawe hawa socialites ama wasanii tofauti tofauti, huwa wako kwenye camps tofauti tofauti. Kwa hivyo hizo kampu pengine wamewekwa kule ili waweze wakaeneza habari tofauti tofauti, na mtu akiendelea kushiriki ama kushare habari pengine ni kitu ambacho ni cha uongo, na itabidi sasa sheria iwekwe, na ikishawekwa, kama hapa nchini tuko na sheria ambazo zinatakikana zifanye kazi yao, lakini
Ile ambayo sheria ambayo nimeona ikitumika sana labda ni ile ya mimi kufungua Facebook account ambayo najifanya wewe mfano, kisha naanza kuwatapeli wenzangu kwamba ama wale wanaokufuata kwamba ndio naona wengi wao.
ni ya porojo yeah. Unaomba pesa ama kuna hiyo sheria. Alafu kwa kisiasa pia tuko na IEBC Act, na katika hiyo act tuko na kile kitengo ambacho kinaitwa electoral offenses. Na kati ya hizo offenses ama zile maovu ambazo haitakikani ufanye ni kuingia kule ndani kupiga picha. Ni kama tu defacing ya umeona posta ya mtu, unaenda unaanza kuchorachora vitu pale ama unairarua. Hizo zote ni maovu ambazo hazifai mtu afanye, haswa tena sababu sasa tunaongea masuala ya matumizi ya vyombo vya kijamii. Kuna hiyo sheria ambayo inazuia watu kufanya hivyo, lakini ndio namna nilivyosema, hakuna mtu mmoja hata mmoja ambaye ameshikwa na akafuatiliwa akafuata hiyo process ya prosecution mpaka akawa prosecuted. Kwa hivyo hizo ni gaps zile maovu ambavyo tunaviona, na serikali pia pengine haijakuwa na uelevu haswa ya namna ya ku execute vitu kama hivyo, sababu ukianza kushika watu sasa, tuseme mtu ako na wafuasi kama milioni 2.4 na ushaweka kitu pale, na ukiangalia views watu wengi sana wameona. Sasa uamue unataka kuwashika watu wote, na ukiangalia shares pengine hata ni watu ambao wameshiriki na wakaisukuma sukuma, pengine hata ni watu 200,000. Sasa utajiuliza ni koti gani utawapeleka, ni seli gani? Lakini hizo sasa ni maovu ambazo tunaviona, na ndio inatupatia nafasi kama nchi ili tuweze tukafikiria ni vipi tunaweza yatatua ili tuweze tukaendelea mbele.
Naam, kwa hivyo kuna haja ya serikali kukaza kamba katika kudhibiti maovu hayo ya mitandao ya kijamii. Utapata tume kama NCIC mfano, wakati wa kampeni mara nyingi unapata inawaita wanasiasa ama wale wagombea kwa sababu ya kutoa matamshi fulani labda katika mitandao ya kijamii. So kuna haja ya serikali kudhibiti kabisa kabisa swala hilo.
Kunayo haja nao ya kuwa hizo kesi ambazo unazitamka ni kesi ambazo zingine hata zimerushwa nje, hazina evidence. Sasa unajiuliza ni evidence aina gani unatafuta kama picha iko na kuna video pia, na tume pia ishatuambia kuwa tunapatia watu kalamu kama hii yangu ambayo naweza kuwa nimeishikilia hapa, nimeweka hapa, na kumbe ni kamera.
Na tayari kuna video ambayo iko katika mtandao wa kijamii
Naweza kuwa na lapel kama hii ama macho nne kama hiyo yako, ama hata saa kama hii yangu.
ama macho nne, miwani. Naam.
Tunazungumza hivi na pengine nikifanya mkono hivi na kupiga picha. Ni nini tume haina katika nchi yetu ya Kenya? Kwa hivyo nafikiri ni zile excuses ama ni nafasi ambayo wanachukua ili waweze wakahepa hiyo kazi ambayo inatakikana wafanye, sababu wao ni serikali na hakuna haja tuwafanyishe Wakenya karata ile yao, hakuna evidence, sijui ilikuwa hivi. Itabidi kama serikali tujiulize ni vipi tunaweza partner na vile vifaa ama vile vitengo ama vile kampuni, zile kampuni za exactly kama mashirika ya kijamii, tuone ni vipi tunaweza waelimisha Wakenya, serikali pia iweze ikafanya kazi yake, ili hata tukiwa na wakati wa uchaguzi kila Mkenya atajua ni kuna simu kama hii, lakini nikipiga picha na niitume na niandike kitu ambacho ni cha uongo na nieneze, hiyo itakuwa ni hatia.
Ama mashirika ya kijamii.
Serikali sidhani kama imeweza kufikisha hapo. Ya pili ni kuwa hata hao wanasiasa ambao umewatamka, wajua serikali ikipitia tume kama zile za IEBC ama NCIC huwa inawapeleka katika mafunzo.
Wanachukua wanasiasa wanawapeleka pahali, wanawaeleza hizi ndizo zile maovu ambao mkifanya katika wakati wa uchaguzi tutawashika, zile ambazo tuliziita electoral offenses. Lakini wale ambao wanasiasa wanawatumia kama wale bloggers na wale artists, wale wanamuziki na kadhalika, mimi sijaona kama wamewekwa pahali na kama na tume kama NCIC. Ule wakati ambao nimewaona ni wakati tu kama kuna tuseme sherehe, ati sasa tunaenda Nakuru kufanya maombi ya amani, ama tunaweza kufanya peace concert, wimbo wa amani, kitu kama hicho. Lakini kuwekwa chini ili wapelekwe through zile maovu ambazo hazifai wafanye kama bloggers. Sisi kama shirika, niseme kama County Governance Watch, tulijaribu na bloggers hapa Kibera na tukaandika barua hata katika IEBC, tume ya IEBC, tume ya NCIC, tukawaita watume maafisa waje wawafanyie hawa wenzetu elimu. Hakuna ofisa ambaye alikuja. Kwa hivyo mara mingi waona ya kuwa serikali inajua kazi yake, zile gaps ama maovu ambavyo tunaviona pia viko, lakini ule partnership kati ya serikali na zile vyombo visivyo vya kijamii, hatuoni kama kuna huo partnership au ushirikiano ambayo inatuelekeza katika njia ambayo inafaa.
Vya kijamii, ushirikiano.
Na ndio sababu sasa kama Council for Responsible Social Media tumesema ya kuwa tutafanya utafiti, haya masuala yatajitokeza, alafu baadaye tutachapisha ripoti kama hiyo ambayo tulichapisha, na baadaye katika ripoti tutaandika pia recommendations zile ambazo zinafaa zifanywe na vyombo vya masuala ya kijamii na pia wanasiasa, tuseme serikali, wanahabari na all the other stakeholders.
Naam, shukran sana, shukran sana Bwana Kelvin, shukran sana, asante sana kwa yote ambayo uliweza kutuelezea. Basi mpenzi mtazamaji, na tamatisha kipindi chetu cha leo kwenye Dira ya Hope TV hii leo. Basi tukiwa tumekuwa na mgeni wetu Kevin Osido ambaye basi ameweza kuzungumzia na kuangazia kwa uwazi madhara na ubora wa mitandao ya kijamii. Nimekuwa wako Dickens Luvanda, nikutakia wakati mwema.